Mungu ndio mwingi wa rehema na aliyebakiza Mwenyezi Mungu. Sisi tumefanya jitihada kama binadamu.
Ulikuwa mchezo wa aina gani ukihitaji magoli mawili kujihakikishia kusalia katika ligi ya NBC?
Mechi ilikuwa ngumu, nafikiri mwenyewe umeona. Na vijana walianza kwao. Kwao walifanya vurugu kubwa ambazo sisi hatutaka kurudisha. Kwao wamepiga watu wetu, wamefanya mavurugu, hawa kina Tariki wanawapiga visukusuku watu bila mpira, vitu vya makusudi, lakini kwa sababu tumecheza kwao inabidi uwe mpole. Tukavumilia, tukasema watakuja kwetu. Si kwetu tumewaonyesha uungwana. Hakuna aliyepigwa, hakuna aliyefanywa vurugu, tumeshindana mpira kiwanjani, wamefungwa clean goals wote, nyinyi mlikuwepo, mmeona. Labda ingekuwa penalty mngesema tumepewa penalty. Lakini kama penalty tulipata kwao kwa maamuzi yao ambao walikuwa na kila sababu ambayo walikuwa wanaweza kufanya. Lakini sisi tumekuja kwetu tukitafuta ushindi ili tuweze kubaki Premier League. Mungu ametusaidia, tunashukuru.
Umeichukua KMC na hatimaye umefanikiwa kuibakisha katika ligi ya NBC. Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kwa upande wako kuhakikisha hilo linatimia?
Mimi naitwa Mkombozi. Unajua tatizo kubwa hizi timu za Tanzania sisi zinatuona makocha tusiojua. Na sisi tukiwa tunatoka mpirani huwa tunawaacha wahangaike, afu baadaye wanakuja kuona kwamba kuna watu wanaweza kukomboa. Mimi nishaibakiza Coast mara mbili, lakini nimeipandisha Mwadui mwaka wa kwanza Malinzi akatudhulumu, lakini mara ya pili tukaipandisha tena ikaendelea. Na usually watu vitu vibaya hawavitaki. Wengi wanataka vitu vizuri ili waendelee navyo. Lakini tofauti na Kinondoni. Kinondoni mimi niseme tu upepo mbaya uliwapitia, lakini na makosa madogo madogo ya wachezaji wenyewe. Lakini ubora wa wachezaji wa Kinondoni usingeweza kuona kwa nini wanacheza playoff. Lakini kwa sababu makosa yalishafanyika ilibidi tuje tuyarekebishe ili tuweze kufanya vizuri. Lakini natoa shukrani nyingi kwa mkurugenzi wetu Hanifa, kwa kweli ni mtu ambaye amejitoa sana kuhakikisha timu inafanya vizuri. Lakini mwenyekiti wetu Heri pamoja na meya wake ambao wote kwa pamoja na DC walikuwa na uchungu mkubwa wa kuona tunafanya vizuri, na hilo limefanikiwa, tunamshukuru Mungu.
Kocha, wapi mlikuwa bora hii leo ukilinganisha na mechi ya kwanza ambayo mlipoteza?
Wachezaji wote tu walikuwa bora kwa sababu hakucheza mtu mmoja. Ukisema goalkeeper si kuna waliofunga, ukisema midfield striker wamefunga, ukisema striker defense wamezuia. Kwa hiyo timu yangu yote ilikuwa iko vizuri, imefanya kazi ambayo nimewatuma.
Kama mkombozi wa KMC, lipi ambalo uliwaambia wachezaji kabla ya mchezo ili kuwatoa kwenye ile pressure kwamba hapa ikitokea vinginevyo basi shughuli yetu itakuwa ngumu?
Mimi nimewaambia nyinyi ni watu wazima ambao kila mtu anajitambua uwezo wake. Mnapata mshahara KMC kutoka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka fulani, lakini mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka fulani. Sasa hebu angalia hapo ulipo. Ukitoka hapo timu imeshuka daraja, thamani yako itashuka. Hebu nendeni mkajiongeze mkapambane. Leo wala sijaongea kifundi. Nimesema mimi nahitaji pointi 3 muhimu. Kachezeni mnavyojua. That's it.
Umeshajua wapi unataka kuboresha msimu ujao sasa, na ripoti umeshatuma kwa viongozi wa KMC?
Mimi nafikiri ulikuwa unaona kwamba tuko katika harakati za kuinusuru timu. Kwa hiyo mpango wote nilikuwa sina. Focus yangu ilikuwa kubakiza timu. Kwangu mimi Julio, kwa sababu wachezaji wote nawajua, mimi naamini nitakuwa na kazi ndogo sana kutengeneza kikosi. Nafikiri msimu ujao pale watu watashika adabu.
Wewe ni kocha mkombozi, unataka kuendelea.
I'm telling you. Labda nikwambie mimi hizi timu zenu Simba na Yanga huaga nasikia uchungu wanapoweza kuzifunga timu kila siku. Yaani ukienda kucheza na Simba lazima ufungwe, na Yanga lazima ufungwe. Fatilizia mimi nilivyokuwa na Kajumulo, fatilizia nilivyokuwa na Mwadui. Mimi nilikuwa sifungwi na timu hizo kwa sababu najua nicheze nao namna gani. Kwa hiyo mimi nafikiri namshukuru Mungu kuingia Premier. Wacha tuiandae timu alafu wakati utaongea.
Unawatumia salamu sasa timu kubwa kwamba tayari tumebaki.
Hakuna timu kubwa, kuna timu kongwe. Timu kubwa iko wapi?
Hizo Simba na Yanga.
Timu kongwe hizo sio timu kubwa, hamna timu kubwa.
Kwa hiyo unawatumia salamu sasa kocha.
Watapata salamu na wananijua Julio. Asante.
Msimu huu umeinusuru timu, labda lengo lako kwenye Premier League ni lipi ukiwa na KMC?
Haya maswali ndio siyatakaga. Wewe unafanya kazi ili upate nini?
Hela.
Sasa wanategemea mimi nimeinusuru timu kubaki kwenye Premier. Nini malengo? Malengo niwe bingwa.
Sawa sawa.
Bingwa wa ligi ya NBC msimu.
Ndio maana yake. Sasa wanataka niseme nakuja kushiriki.
Mwalimu, competition ni kubwa.
Whatever the case, na timu yangu ipo, nitafanya usajili wa kutosha, tutakuja kushindana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.